Diamondplatnumz ameendelea kuacha midomo wazi mashabiki zake, na hii yote ni baada ya kuonyesha hali halisi kabisa ya maisha anayoishi. Kubwa kuliko ni kuhusu meno yake ya silver ambayo ameweza kuyatambulisha ikiwa ni Silver Teeth Grade 1 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 2. E bwana, hii unaweza ukadhani ni utani ama ukadhani ni masiara, lakini Diamond ameweza kufanikisha kununua pia Silver Teeth ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 2. E bwana, meno ya silver ambayo ni ya grade 1 na huwa ishazoeleka kuwaona wakina Chris Brown, wakina Lil Wayne pamoja pia na wasanii ambao tayari maisha yao yamekuwa ni makubwa. Na kwa Afrika kwa this time tumeweza kumuona Wizkid Ayo, Davido Adeleke na kwa sasa pia tunamuona Diamondplatnumz akiwa na Silver Teeth Grade 1. Always amekuwa akiwa anavaa meno ya silver na meno pia ya gold, lakini sio yale grade 1. Yani halikuwa havai silver ya grade 1, bali alikuwa anavaa silver grade 2 ama grade 3 ambayo pia bei yake ni ya kawaida. Yani utakavyochukua meno ya gold ya grade 2 na grade 3 hayawezi kufanana pia na ya grade 1. Hivyo kwa Diamondplatnumz ameamua kutuacha mdomo wazi na ameendelea kutusurprise kadri siku zinavyoendelea kwenda, kwa sababu ni kitendo alichoweza kufanya kina thamani kubwa kabisa katika upande wa maisha yake ya kimziki, na amekuwa akiendeleza kukuza brand yake na kukuza pia influence alionayo katika jamii, kwa sababu mtu kama yeye kununua meno ya silver kwa thamani ya shilingi bilioni 2, ambapo alikuwa na uwezo pia wa kufanya hata video, hata kufanya kitu kingine ambacho pengine kingekuwa kina thamani, lakini katika upande wake yeye ameona pia brandi kwa msanii inakuwa inamata sana. Ndio maana kwa sasa hivi amekuwa akihangaika kuhusu muonekano wake na kuhusu pia brandi yake inavyoenda, lakini sio masiara kwa Tanzania na East Africa. Diamond anakuwa ndo msanii wa kwanza kuvaa na kuyaweka na kubandika na kukaa nayo Silver Teeth Grade 1 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 2 kiAfrika. Pengine Diamond akawa pia ni msanii wa tatu na hawawezi kuzidi watano ambao wanavaa meno ya silver grade 1 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 2. Lakini kwa East Africa, Afrika Mashariki, basi Diamond atakuwa ndo msanii wa kwanza kutokana pia na uhalisia na yale yaliyomo na kile kinachoendelea kuzungumzwa zaidi. Hivyo kuna watu wanaweza wakaendelea kumwattack sana, na yote pia yaliweza kujitokeza baada ya kuposti Instagram kwa kupitia Insta story kuhusu meno yake, lakini pia na baada ya kuonyesha kwamba sasa amefikia level ambayo walikuwepo wakina Lil Wayne, wakina Chris Brown, ambapo maisha waliokuwa wanaishi basi na yeye sasa hivi ana uwezo wa kuishi, yani kitu alichokuwa anamiliki Chris Brown, basi Diamond kwa sasa hivi imefikia hatua kwa maana yeye anajiamini, ana uwezo wa kumiliki kitu kama hicho. Kwa hiyo mziki unaonekana kabisa sasa hivi kwa Diamondplatnumz umefikia level kubwa ya kumfanya aendelee kuvimba na aendelee kuishi kama anavyotaka. Ndio maana ilifikia hatua kwamba na yeye akajiweka kwenye kundi la kwamba kesho na kesho kutwa anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa sasa hiyo ndo ndoto kubwa ya Diamondplatnumz. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, ila mchongo unaoendelea kwa sasa ni kuhusu maisha na mzunguko mzima wa familia ya Diamondplatnumz.